Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So niliwaambia hii safari lazima to win. So kuna msanii anaitwa Steve Biko. Tokea maeneo ya Nairobi. So sikio msee ameandika book fulani ngori eti Kasongo and the one term Kasongo the one term class prefect. Mchango intelligence. Unaona hii journey lazima tushinde without si necessarily lazima ikuwe bloodshed, si necessarily lazima ikuwe ma gunshot, ma tear gas pale streets, but hadi online tunashinda hivyo. So hii kitabu hakuna venye Kasongo anaweza arrest msee huyu John Biko juu ya kitabu kama hii. Unaona juu ni Kasongo the one term class prefect. So ndani ya book inaongelea nini venye anakuwa na rules za dormitory. Unaona anasema wa create dormitory zenye kila tribe ikuwe na dormitory yake, of which hii kitabu imechukua Kasongo kama that specific type of person. Unaona mtu mwenye tu anakuja na reforms tu zingine ngori ngori, hatari hatari, dangerous dangerous to the community, to the school, to the teachers. Unaona bado Kasongo kwa hii ruling yake kama class prefect afanyi vitu fiti usikii. Yeye ukimhonga tu ai noisemaker huko kweli mti yangu piga kelele. Unaona? So mavitu mingi kama ruling yake bado iko na corruption ndani. That's class prefect. So ni wewe usome hiyo kitabu na ufikirie ni nini. But bado sitashangaa kuona huyu jamaa anafuatwa. Juu wale watu wenye wako close na president wanakuwaga watu wengine petty, kina Faruk. Sasa anaweza sema oh, Kasongo ni jina rais, wewe unachafua jina rais, venye kulikuwa na story pale nyuma ya Charlene Ruto venye waliarrest ule boys juu ya kuandika kutumia jina ya Charlene Ruto. Unaona? So saizi hatujataja Charlene Ruto, hatujataja William Ruto, tumesema Kasongo na tume make sure hapo kuna one term. Yeah, class prefect. So hapo hivyo hawana evidence, na hiyo ndo akili zenye tunahitaji. Akili kama hizo tunahitaji mingi. So we publish such documents with those names. Na inajulikana, Mkenya yote akisoma ata understand. So that's very good, Steve Biko. Congratulations.